Bondia Taurai Zimunya mwenye umri wa miaka 24, bondia wa uzito wa Super Bantam kutoka mjini Harare nchini Zimbabwe, amefariki dunia baada ya kupigwa kwa knockout katika pambano lililopigwa usiku wa kuamkia Jumapili. Katika pambano hilo la raundi 6 ambalo halikuwa la ubingwa, Taurai alipigwa kwa knockout raundi ya 3 baada ya kuruhusu ngumi nyingi usoni mwake, jambo ambalo lilimpelekea kupoteza fahamu na kupata majeraha makubwa usoni. Baadhi ya wachambuzi na wadau mbalimbali wa ngumi mjini Harare wamepeleka lawama zao kwa mwamuzi wa mchezo huo baada ya kushindwa kumaliza pambano hilo licha ya kumwona Taurai akiwa amezidiwa. Baada ya Taurai kupelekwa hospitalini Jumatatu, alipoteza maisha. Chama cha usimamizi wa masumbwi na mieleka nchini humo ZNBWCB kwa kushirikiana na mamlaka nchini Zimbabwe tayari wameanza uchunguzi wa tukio hilo. Na hii ni mara ya kwanza kwa bondia kufariki nchini Zimbabwe kutokana na majeraha aliyopata ulingoni wakati wa mchezo wa ndondi. Baba yake Zimunya anayetambulika kwa jina la Simon, ambaye naye alikuwa mcheza masumbwi kwa maana kwamba bondia mahiri asiye wa kulipwa, na yeye anasema alitarajia kwamba mtoto wake angebeba jina la ukoo na kuwa bingwa katika mchezo wa masumbwi. Tukumbuke kwamba ni siku chache tu zimepita tangu mchezo wa ndondi urejeshwe nchini Zimbabwe baada ya vizuizi vya kupambana na janga la korona kulegezwa nchini humo. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana endelea karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Endelea kufurahia vipindi vyetu bomba na ngoma kali popote ulipo duniani. Pakua app yetu ya 255 Global Radio kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu janja, yani smartphone aina ya Android, ingia Play Store, na kwa mtumiaji wa iOS, ingia App Store. Tafuta 255 Global Radio. Pakua app yetu na uendelee kufurahia maudhui bomba, muziki mzuri na taarifa mbalimbali zilizohaririwa na wachambuzi na watangazaji wenye umahiri mkubwa. Plus 255 Global Radio, washa data, dunia iko kiganjani. Kiganjani.